Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limewashikilia wanachama wa chama cha Chadema ambayo yuko mwenyekiti wake wa kitaifa Freeman Aikael Mbowe. Huyu ni Mchaga, mwenyekiti wa Chadema mwenye umri wa miaka 63, mkazi wa Dar es Salaam. Lakini pia Joseph Osman Mbilinyi mwenye umri wa miaka 52, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Chadema na ni mkazi wa Mbeya. Wakalazimisha kuingia kwenye eneo la mkutano. Askari waliamua kuwatawanya kwa kutumia nguvu na ndipo walipoanza kurusha mawe hao wakereketwa na wanachama wa chama cha Chadema na kuendelea na kurusha mawe na hivyo kuwajeruhi askari wetu wawili, ambapo mmoja amejeruhiwa usoni sehemu ya juu ya jicho ambapo ameshonwa nyuzi moja, lakini mwingine amejeruhiwa pua, ametibiwa katika hospitali ya Mbozi ya wilaya na waendelea na matibabu. Nipende kutoa tahadhari. Mikutano hii imepangwa kwa mujibu wa ratiba zilizoandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi. Na jeshi la polisi jukumu letu ni kulinda na kutoa ulinzi kwenye mikutano hiyo. Ni waase viongozi wa vyama vyote kutii na kufuata ratiba za kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu ambazo zinaweza kuepukika na kufuata taratibu. Na katika waliokamatwa, mmoja amekutwa akiwa na visu, kisu kimoja kikubwa na kingine kidogo, na huyu inasemekana ni mlinzi wa mwenyekiti.
Ukiangalia kosa ambalo wamekamatwa nalo mpaka sasa hivi hatufahamu, kwa sababu hawajapata hiyo nafasi bado. Wakili wetu yupo njiani kufika mahali hapa ili waweze kutoa maelezo ikibidi mbele ya wakili wetu. Kwa hivyo sisi ambacho tunakiona ni ukamataji ambao sio wa kihalali. Tulikuwa tumetoka katika kampeni tukiwa tumetokea kijiji cha kinaitwa Harungu, baada ya kuwa tumeshafanya kampeni kijiji cha Itewe, kata ya Itaka. Kwa hivyo tukiwa tunatokea Harungu tupo kama kilomita labda 2 tu kutoka Harungu tulikoacha wananchi, tukakutana na gari ya OCD. Tukawa hatuelewi gari inaelekea wapi, lakini kama ilivyotuona ikawa inageuza kwenda sisi tulikotoka, sisi tunakoelekea. Kwa hivyo mbele kidogo tukakuta barabara imefungwa, yako magari ya serikali ya halmashauri mojawapo tumeliona, na yapo magari mengine ya polisi, na yakazuia msafara wa mwenyekiti taifa, na wakaanza kushusha watu kutoka kwenye gari, ikiwemo mwenyekiti wetu akashushwa, wakashushwa na wote waliokuwa katika magari matatu ambayo tulikuwa tumeongozana nayo.
Ukweli ni kwamba kilichotokea siku ya leo mimi naweza kusema ni maajabu na kinafuta kabisa 4R za Mheshimiwa Rais. Na kilichotokea sio kwamba labda kuna nguvu yote iliyotumika pale, lakini kilichotumika ni kwamba ni kujaribu kuhujumu tu kuhujumu demokrasia nchini, kutaka vyama vya upinzani visiweze kufanya mikutano. Tafsiri yake ni kwamba tumezuia mkutano wa VOA tusifanye, na hiki ndicho kilichotokea na muda umeshakwenda sana. Lakini pia inaonyesha kabisa kwamba hawakutaka tufanye kabisa mkutano wa Tunduma pia. Sasa hizi ni hujuma za kisiasa. Lakini tunachotaka kumwambia Mheshimiwa Rais ajaribu kuambia jeshi la polisi, na tuamini kabisa kwamba jeshi la polisi wanaweza kufanya haya mambo peke yao. Tafsiri yake ni kwamba kuna maagizo anayopewa, kwa sababu haiwezekani kabisa. Mheshimiwa Rais anasema anazingatia 4R, lakini ukweli tu mambo ambayo yako huku nje ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba hizi ni hujuma za kisiasa na hakuna jambo jingine geni ambalo limetokea. Haiwezekani kabisa, tumeshatoka pale na mwenyekiti hakushuka katika gari wakati amefika Mlowo, yuko kwenye gari pamoja na mwenyekiti wa kanda huko kwenye gari, hawakushuka kabisa ile eneo. Lakini tumekwenda tumefanya mikutano Itaka, tumekuja tumefanya mkutano wa Lungu, tunarudi tuko njiani tunakuta polisi wameweka block pale, wanamchukua mwenyekiti wa chama taifa. Hii ni dharau na ni kuua demokrasia, na wajue kabisa kwamba demokrasia ni maendeleo. Kama wataendelea kuwa na kuendelea kutumia nguvu namna hii, tafsiri yake ni kwamba Hawataki uchaguzi na hawajajiandaa uchaguzi kwa sababu wanaamini kabisa kwamba wananchi hawakubali CCM. Wanachohitaji, wanahitaji mabadiliko na wanataka kutusikiliza sera zetu, nini tunataka kufanya ili waweze kutuchagua ili tuweze kuwaongoza katika nchi hii. Mimi kauli yangu ni kwamba awe na kauli ambayo anayoizungumza wananchi wanamsikiliza, azungumze jambo ambalo linakuwa na vitendo, sio anazungumza maneno alafu huku nyuma inakuwa hakuna kinachoeleweka, kwa sababu RPC ni kwamba anateuliwa na Mheshimiwa Rais. Sasa kama anateuliwa na Mheshimiwa Rais, tutashangaa kama kweli hizo 4R mteuliwa wake anaweza kazivunja wakati anasisitiza kwamba 4R ziendelee.
Tumesikitika sana kutokea kwa tukio hili na tunahesabu moja kwa moja kwamba hizi ni hujuma za kuona kwamba wilaya ya Mbozi ina nguvu katika siasa za upinzani, na ndio maana wameamua kutumia hiyo nguvu. Na nirudie maneno machache tu kwamba haya matumizi ya nguvu hayapangwi na jeshi la polisi peke yake. Kuna nguvu kubwa nyuma ya serikali ya CCM. Na ratiba yetu tumefuata vizuri sana. Hakuna mahala ambapo tumemwingilia mtu mwingine na chama chake. Tumeenda moja kwa moja kwenye viwanja ambavyo vilikuwa vinaonyesha ratiba ya Chadema kufanya mikutano katika maeneo haya. Lakini kwa bahati mbaya sana tumevurugiwa mikutano, imeharibika mikutano bila sababu za msingi ambazo zinasababishwa na serikali ya CCM.
Hatua zinazofuata ndio tumewasiliana na wakili ili aje kwa ajili ya awepo wakati wanahojiwa. Lakini kipekee niseme tu hiki inachofanya jeshi la polisi au hususani serikali ni kitendo cha aibu sana, kwa sababu tumeanza kupambana toka tunaandikisha, hujuma zimekuwa nyingi, sawa. Tunaenda kwenye uteuzi bado hujuma zinaendelea, watu wetu wameenguliwa sana, wengi karibu nusu ya wagombea wameenguliwa, bado hawajaridhika, wanaona mpaka kuzuia nini mikutano, kwa sababu kiutaratibu mtu ambaye takia alalamike alikuwa ni kiongozi wa ACT, si ndivyo? Sasa kiongozi wa ACT ndio alikuwa na mkutano, sasa kiongozi wa ACT wamemkamata. Sasa nani mlalamikaji katika jambo hili? Niseme tu jeshi la polisi lifanye kazi ya polisi, lisifanye kazi ya kuisaidia CCM. Kwa sababu kama CCM wanajitangaza, wanajidai kusema wamefanya maendeleo na wananchi wanaoelewa, wangeacha uwanja wa siasa tufanye sawa ili tuone wananchi kama wanakubali kweli. Lakini hicho wanachokifanya ni aibu kwa taifa, wasema kweli.
Unaposema viongozi wa ACT ndio walikuwa na mkutano, unamaanisha nini?
Yaani viongozi wa ACT, maka wanasema wamekamata viongozi wa ACT kwa jinsi wa maelezo yako ulivyosema ulikuwa na mmoja nani RPC. Kusema wamekamata viongozi wa ACT, na viongozi wa ACT ndio kwa wameomba kama vile alivyoongoza katibu, wameomba kusema mwenyekiti asalimie. Wao ndio walikuwa wenye mkutano wenye ile eneo, ndio walikuwa wakulalamika kama wameingiliwa. Tunajua hii mikutano tulianza leo, sisi hata tulianza leo. Sawa. Mengine yanakuwa ni maagizo tu kusema mtu anafika stage anavunja utaratibu.